Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Bill the African Live Director nchini Uganda, katika eneo ambao yatafanyika mazishi ya Bwana Ivan Ssemwanga aliyekuwa mme wa Zari Hassan, ambayo kwa sasa tunavyozungumza ndio girlfriend wake bwana mkubwa Simba Chibu Dangote. Kwa niaba ya Ayo TV pamoja na millardayo.com, niko hapa kuweza kuwaletea update la kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika siku hii ya mazishi, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2017. Karibu sana niweze kuongea na watu kadhaa ambao wapo hapa, tukianzia na wafanyabiashara ambao wameweza kujitokeza kuweza kufanya biashara katika siku kama hii. Kama unavyojua kwamba janga kama hili likitokea, kuna baadhi ya watu wanatumia nafasi hii kuweza kufanya biashara, kuweza kujiongeza kipato kwa namna moja au nyingine. Na tunaanza na huyu mama ambaye yuko hapa. Nyabo jebaleko.
Kale ssebo, naye gyewaleko ssebo.
Nga bitalo nnyo.
Kitalo nnyo ssebo okubonaabona ssebo.
Ne kati tulabye nga gwe ky'osobodde okukola, osobodde okutwala ekifaananyi ky'omugenzi n'okiteeka ku ngoye nga zino, abantu beeyongere okumujjukira. Tunnyonnyole lwaki okoze ekintu ng'ekyo.
Koze ekintu kiri eno, omusajja alina ssente, alina obuwagizi bw'amaanyi nnyo, abantu bamwagala. Omusajja alina ssente.
Onyoleddwa nnyo okufa kwe.
Ennyo nnyo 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 nnyo, yatufiiriddwa nnyo omuntu ow'obuvunaanyizibwa.
Amiina.
Amiina.
So of course huyu mama ambao unamcheki hapo anauza zake nguo, kama kamera inaweza kukuonyesha hapo kuna t-shirt ambazo zimetandikwa chini. Lakini kwa mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza katika lugha ya Kiganda, tulikuwa tunazungumza kwamba nilimuuliza maswali mawili, ni kwamba baada huyu bwana mkubwa kuweza kuondoka, ni kwa nini ameweza kufanya jambo kama hilo? Anasema kwa sababu jamaa amefanya mambo makubwa sana nchini Uganda, na ndio maana ameona aweke picha yake katika hizi nguo aina ya t-shirt ili watu waendelee kumkumbuka wanavyoendelea kuishi nyumbani kwao. Of course tumetoka kuongea na wewe mama, umeweza kusikia maneno yake, na sasa hivi tunaendelea kuongea na mshikaji mmoja ambaye naye ameleta bidhaa yake ya mua hapa, anauza miwa. Tunaongea naye mawili matatu kwamba ni vitu gani ambavyo anavikumbuka kwa marehemu na ni kwa nini ameona ni njia sahihi kuweza kujipatia kipato akiwa anauza mua katika eneo hili. Tunaongea Kiganda afu nitakuja kutafsiria jamaa anasema kitu gani, au sio bana? Njoo nami Ayo TV pamoja na millardayo.com. Omukulu bakuyitani?
Amannya nze Ssekyanzi John.
Mshikaji anasema jina anaitwa Ssekyanzi John kwa lugha yake ya Kiganda na vitu kama hizo. Tutuulireko ku business yo gy'oleese wano olunaku olwaleero.
Bizinensi yange eno naleese bikajjo wano kulaba nga neeyiiya nfuneyo ku kasente, naye abantu babadde bakyali batono, naye nsuubira embeera eyinza otereera ne nfunayo akasente akatonotono akayinza okumbeezaawo ne bannange be nazze nabo.
Biki by'ojjukira ku mugenzi na kiki oli muza oli wa wano e Kayunga?
Anyway ndi w'e Kabembe. Kabembe ne Kayunga tewaliwo nnyo njawulo kubanga okuva e Kabembe okujja wano e Kayunga si wala, si wala nnyo.
Kale tubuulire ku mugenzi by'omujjukirako.
Omugenzi abadde kale atuyisa mu mpisa ey'abantu ng'atukwataganya, bw'aba abasanze era abatwala ng'abantu b'amanyi. Olwedde ne bw'abeera ng'abadde takumanyi nnyo nnyo, naye ng'akutwala ng'omuntu gw'akola ki?
Gw'amanyi.
Gw'amanyi, ng'atutwala bulungi, ng'atukwataganya.
Webale nnyo ssebo. Of course tukirudi kwenye Kiswahili, jamaa alikuwa ananiambia kwamba tangia aibuke hapa jana biashara ikiwa haijatembea vizuri, lakini anategemea kwamba siku ya leo ambayo yatafanyika mazishi ile mchana mchana, anategemea kwamba watu watakuja kununua mua ili waweze kujipatia kipato. Lakini kuhusu marehemu, jamaa anasema kuwa jamaa alikuwa anawachukulia kama watu wa kawaida na alikuwa na kama anakujua mtu anayemjua, mtu asiyemjua, wote alikuwa anawachukulia kama watu ambao ni wa kawaida na alikuwa hana dharau kwa hao wote. Na sasa hivi tumemalizana na Bwana Ssekyanzi, anaendelea kuuza zake mua, anaitwa Bwana Yohana Ssekyanzi. Yaani hilo nilikifanya Kiswahili, au sio bana? Sasa hivi tuende kwa mshikaji wangu ambao anauza zake Rolex. Kwa yule ambao umefanikiwa kukaa nchini Uganda ama ulishawahi kusikia nchini Uganda, mwaka uliopita TV ya CNN, kituo cha kimataifa, kiliwahi kuja nchini Uganda nikafanya tafiti miongoni mwa vitu ambao miongoni mwa vyakula vya Uganda ambavyo vinatambulika sana ulimwenguni ni pamoja na Rolex. Na hiyo biashara ni biashara kubwa sana. Kwa Bongo tunaweza tukasema kitu kama zege ya zege, au sio bana?
Kile chips mayai na vitu kama zile pale. Kama Bongo walivyo na hii chakula hicho, na huwezi kutembea nchi yote ukizungumzia Bongo bila kuzungumzia chips mayai, au sio bana? Kwa hiyo kwa Uganda tuna kitu ambacho kinaitwa Rolex, na kituo cha kimataifa CNN kiliweza kuitambua, na tunaenda kwa jamaa ambaye naye anafanya zake biashara za Rolex hapa. Njoo nami ayo.com pamoja na Ayo TV. Omukulu wano wokolera magic wo tunule no bot. Hapa unapoona jamaa ndipo anapotumia, ndio sinia jamaa analotumia kutengeneza hizi chapati ambazo ziko hapa, afu baada ya hapo anakuwekea yai, afu kinakuwa full sana, au sio bana? Mukulu bakuitani?
Amannya gange bampita Kasada Ibra.
Kasada Ibra. Okay. Okimazeemu bbanga ki kino?
Kino si bbanga si ddene nnyo.
Miezi, wiki?
Kale mbeerawo okwo ne mmala ne nzirayo ku ssomero.
Kitegeeza muno mw'ojja ssente ezikusomesa?
Of course.
Okay, osoma class?
Ngenda mwezi yakuna.
Okay. So of course unachosikia nazungumza na jamaa, kwanza nimefurahi sana jamaa kuja hapa kuweza kuuza hii biashara, ni kwamba kipato anachokipata baada ya kuuza hizi chapati ni pesa ambayo anaitumia kuweza kumsomesha na vitu kama zile pale. Lakini nimemuuliza pia yuko darasa gani, anaambia yuko kidato cha 4 na sasa hivi anajisaidia kwa namna moja au nyingine, sio kwenda kuiba, sio kufanya kazi yoyote, bali kutengeneza hizi chapati, kutengeneza Rolex, ili akipata ile pesa ndio inayemsomesha. Kwanza wewe ambao unaangalia, natakiwa nikuombe kitu kimoja. Hebu mpe big up huyu mshikaji sana kwa kazi anayoifanya kuweza kujiendeleza. Sasa hivi kwa jambo lililotuleta nchini ni kuweza kujua ni vitu anahisi anajisikiaje baada ya kupotelewa na mtu, na kama alikuwa anamjua atuambie alikuwa wanajua na kivipi. Manunuzi hapa yanafanyika. Hii ni bukuteni ya Uganda. Hebu nipe hela. Mpa kuchidecho. Hii ni 10,000. Jamaa ametoa 10,000 ya Uganda. Ukiitazama ni kama 5,000 ya Bongo. Uongo. Lakini 10,000 ya Uganda, na jamaa amekuja kununua zake chapati, au sio bana? Na mwana ndio hivyo anapiga zake biashara ili aweze kurudi zake katika shule, na anasoma kidato cha 4. Nataka nimuulize swali moja. Omukulu, omugenzi biki by'obadde omujjukirako, wali omusisinkanyeko?
Omugenzi gwe mulundi gwange ogusoose okumuwulira, kuba nze mbadde siri wa kuno, mbadde nsomera Jinja.
Jamaa anasema kwamba marehemu alikuwa hamtambui na ndio mara ya kwanza kwanza nasikia hili jina kwa sababu sio mtu wa huku, ni mtu wa eneo moja ambao linaitwa Jinja. Jinja ndio huko kuna maporomoko, kuna River Nile, kuna vitu kama zile pale. Watalii wengi wakija nchini Uganda wanapendaga sana kwenda Jinja. Kwa hiyo jamaa katoka zake Jinja kuja hapa katika eneo ambalo linajulikana kama Kayunga ambako atakuwa anazikwa mshikaji. Okay, kinachosikika sasa hivi ni sauti za watu wakiimba nyimbo za Kiganda, wakiimba nyimbo za Kiganda ambazo ni kama za kumwenzi marehemu. Na nitakuwa natembea na wewe mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com kwenda kupeleka katika bango lile ambao kuna mapicha kibao ya marehemu, na tutakuingiza ndani kuweza kuona ni vitu gani ambavyo vina happen, au sio bana? Na hawa unaweza kuamulika twenzetu. Ndio kama hivi. Hao watu ambao unawaona hapo ndio watu ambao wamelala kwenye msiba. Niambie mwanangu. Uko full?
My brother is die.
Uko full? Yeah.
Naye kye ŋŋamba Bannayuganda, baaba wange abalekedde kukola era tumuyigirako ebintu bingi kukola. Nze gwolaba nzirukanya bizinesi zange mu Kisekka Market, capital gwe nnina n'emyaka 28, baaba yampa 50,000 egya dola, era nzirukanya bizinesi zange ku Laven Plaza neddira Ŋŋonge. Nze Loni, nze Loni kyegera.
Amina, tuyanziza nnyo.
Yesu Kristu ayiwewo omusaayi gwe.
Amina. Sasa kinachofanyika, au mtu ambaye nimetoka kuzungumza naye ni mdogo wake mtu, anakwambia ana umri wa miaka 28. Jamaa aliweza kumpa capital ya kuanzia biashara yake ambayo anaendesha sasa hivi kwa dola 50,000. Umesikia? Dola 50,000 alimpa huyu jamaa, Kuweza kumsaidia katika kuweza kujiinua katika biashara zake. Huyo ni mdogo mtu. A Plus Funeral ndio walioshughulikia mwili baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege Entebbe International Airport siku ya Jumapili. Kwa hiyo baada ya ile kampuni ya South Africa kuweza kumaliza mchakato, hii kampuni ya Uganda ikapokea kuweza kushughulikia mwili, kutia madawa, kusafisha fresh na vitu kama hizi hapo. Kwa hiyo hii ndio bango ya picha za marehemu mbalimbali ambao watu wakija hapo wanakumbuka, wanapiga picha za kukumbuka na vitu kama hizi hapo. Na tunaenda zetu kati kuweza kujua ni vitu gani ambavyo vina happen. Au sio bana? Ayo TV pamoja na millardayo.com live and direct kutoka nchini Uganda katika eneo ambalo atakuwa anazikwa marehemu.
Baaba katukolewo n'akayimba ako tuwerekere mukwano gwaffe. Walumbeza yatukola bwati baka abasajja bw'otugomboloto oli wangere kati njagala naye buli eyabali awagira omugagga, buli eyali awagira Doni, njagala ngalo. Oli wangere kyatamakyebanyufu onkutulidde negita nsula nkuyimba nkumani nogira okubulwa wosula. Oli mubbi nnyo mundeke mulangire wale tunayogeranga abali ebukoddomi n'owulira endoolo n'emiranga maama n'abagagga abasikambula mapenzi nabo bamulekayo befuza Obuganda batima olutulesa amabujje ne lufaakooza n'abali ebuziizi lulinda eggula n'abali mu byeyo lwanda tulya n'abava e Buraaya omutemu awenja ne munda z'abakyala nakonya balayo abutanna maama ate takuba minsi n'obujabu bwaya kugamberezi bw'otulya nerweka nendifa abasanyukirwa lulyeyo kyema limongole gye twegesereyo kale oluzibu olweti lwantamidde kitalo nnyo kitalo yayaye mpulira bubi embeera ekyuse kyokka nketenketese walumbe ntalo ntono zange atali musajja batalina kitabagala z'abayimbi osomba obulizi etali sitendi banange abalwedinalakasanoba nabakatango kamuno tugatigotyo saba gyolitwala tetuli butolo tubagagawaleetabanga nabumabeerwala kwawalida balindero lulweta neddoboozi namutegeze watali tawaza nange pawalo gyendaga waleero mutambiro lyaye wamanyetiisa era ewawulira n'obuwa omulungi kyobona bakuba kitangayala nebyonna byenkola tebimba maanyi banange saawa y'okufa eriko ebibuuzo nali tebyanukula bitingiriza migo kyekitawamanya nange yali amabanja ebinjogerwako awatali kulula bwentyo nenewondeka nembako obukyawe ani alinjulira ndiba nsiyidde kitalo nnyo kitalo yaye yaye kitalo nnyo kitalo baana battu kitalo nnyo kitalo yaye yaye kitalo nnyo kitalo baana battu kitalo. Lubawere bapulisha naluseyo lusendeko lutya lusajja neluyingirira n'amaka malungi neluleka ebifulukwa ndifandima wajjanjabirwa ensi yafadda abalala lubazingira kwoke banange lwattimu lutonyeza ku baana lwafuuka ekyenyinyalwa bw'otyo nelondokwange weddemu omuwendo lugatta n'obulungi obw'ekika ekibovu lugaba n'emitima egy'ekinyanya kwattu bantu bannaffe betunyumya nabaabo olina akusajja kaawatali kutyanamu nale ku byangeri kindyoleka mabwete Oluusi omuntu ng'oyo abeera n'abameka batuuka ne babanga batali baana abalamba b'emitwalo batameka abantu otwazirana miranda. Kitalo nnyo kitalo yairale, kitalo nnyo kitalo baana battu, kitalo nnyo kitalo baana battu. Beeramu labayo abasekete n'abatini basingaga abaweddemu omukyuzi abalungi n'ababi bonna abagasi njagala ndaba mu lulimi lwa walumbe olwo olukatika ebikawa n'ebiwaano oba Mabirizi lwamulyanga yadde ndowooza lwannimbisa atamidde munnange omuto yali amanyi okuyimba ate nga nange lumanyi eddoboozi wali ekyava nnumira mu bingeri okuyimba tulabye n'obulumi obutagenda kugwa. Kino kitalo nnyo kitalo baana bato.
Kama unavyoona tumetoka kupata burudani moja kali sana. Sio burudani ya kufurahi, lakini ni pamoja watu wakiwa wamesononeka sana katika time kama hizi, wanahitaji mtu wa kujaribu kurudisha, yani wawe happy na vitu kama zile pale, japokuwa wamepoteza mtu, lakini lazima kuwe na mtu wa kuweza kuwaburudisha. Na waliotoka kumcheki ni mtoto wa Prince Paul Job Kafeero ambaye alikuwa mwanamuziki maarufu sana katika miziki ya kiasili hapa nchini Uganda. Alifariki miaka mingi iliyopita, lakini mtoto wake na yeye ukiwaona unaweza ukafikiri ni mapacha, na aliweza kuchukua nafasi hiyo kuweza kuendelea kufanya ile kazi aliyokuwa anafanya baba yake, kuweza kuimba nyimbo ambazo ni za kuelimisha na pia kuhamasisha kwa namna moja au nyingine. Ndio burudani ambayo tumetoka kuziona kule ndani karibu na jeneza la marehemu Ivan Ssemwanga hapa nchini Uganda. Ayo TV pamoja na millardayo.com tukiendelea katika updates hapa na pale kuweza kujua ni vitu gani ambao vipo. Ukiangalia nyuma kule eneo ambao tupo ndio makaburi ambapo Ivan Ssemwanga, wanafamilia yake, mababu zake, mamake pamoja na babake wameweza kuzikwa hapa. So ndio kitu ambacho tunafanya right now, kuweza kukutembeza katika makaburi uone ni wapi ambao bilionia huyu aliyefariki nchini South Africa atakuwa anazikwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2017.
50.
50.
Baganda baffe abalala. Naye abalala baganda baffe basigaddeyo.
Okay. Sawa. Of course, niliyetoka kuzungumza naye ndio mdogo mtu. Mdogo wake marehemu anaitwa Rita Ssemwanga, na anakuambia walizaliwa watoto wengi sana. Na kuna baadhi yao wapo South Africa, kuna baadhi yao wamekuja na kwenye ndege tokea South Africa wamekuja watu karibia 50. Hizo ni information kutoka kwake dada mtu na mdogo mtu. Na kitu moja ambayo ameweza kuniambia pale, katika kaburi ambalo linafuatia la marehemu kwa kuja huku, huyo ndio baba yake Ivan Ssemwanga. Kwa hiyo wamewekwa katika sehemu moja ili kuweza kuweka kama, nafikiri ni tamaduni, mtoto alitakiwa azikwe karibu na babake. Ndio hicho kitu. Ayo TV pamoja na millardayo.com tukiwa live ndani ya nchi ya Uganda kwa ajili ya kuletea na kusogezea habari ambazo zinafanyika katika siku ya kuweza kumweka marehemu katika nyumba yake ya milele.